Pokeeni salamu nyingi sana kutoka kwangu hapa. Naamini muko salama, mwenye imani na amani ya Bwana iko pamoja nanyi. Pia ni maombi yangu kwamba kile Mungu anachotufundisha kupitia kwa haya maujumbe ninaowatumia, naamini kinawasaidia kujielewa vizuri na kuelewa ule mpango Mungu anao wa maisha yetu, vile anautekeleza kwa njia ya nguvu zake, Roho anayekaa ndani yetu, akitufundisha wema na kutuokoa kutokana na uongo unaolete madhara na maovu makubwa duniani leo. Karibuni sana, tuendelee na hayo mafundisho leo, tukitaka kuelewa ujumbe kwa ujumbe unaosema migawanyiko. Migawanyiko inatoka wapi? Ama inasababishwa na nini? Ni kitu gani kinasababisha migawanyiko ya wanadamu wasiweze kushirikiana? Kabla hatujaingia kwenye huu ujumbe, na wakumbusha muweze kurudia ujumbe tulioupata usemao njia ya pekee ya amani. Ina maelezo ambayo itachangia pakubwa kwenye ujumbe wa leo. Kwa hivyo karibuni sana, tumakinike. Mimi ni James Mutulu. Tukipitia juu juu kwa huo ujumbe wa awali, tuliona vizuri sana kwamba ulimwengu wa leo, yaani yale maisha wanadamu wanaishi leo, hayakutokana na Mungu, na wala huu mfumo unaitwa ulimwengu wa leo si wake, ni wa yule mwovu Shetani ambaye ndiye mfalme wa ulimwengu wa sasa. Kwa hivyo tukaona mtu yoyote anayofuatilia asiseme kwamba anamcha Mungu, anadanganya. Mungu anamkana. Tuliona Mungu alisema haya maisha, mifumo, serikali, mataifa ya sasa hayamwabudu wala hayafuati maagizo yake, yanafuata uongo. Sasa leo tunataka kuelewa migawanyiko inasababishwa na nini? Tunaona mwanzo kwamba katika kitabu cha Isaya 24 na mstari wake wa 5, dunia, na ni Mungu anasema, kumbuka umesimama mbele ya kioo cha moyo wako, ukisikiza neno la Mungu, ukichunguza mawazo yako na nia za moyo, uone kama kile unashika na kufanya kama maisha umesoma kwa yeye aliyekuumba ambaye ni Mungu anaongea na wewe katika hii neno. Ukiona haufuatilii hii neno, una sababu ya kubadilika iendapo unatafuta amani na furaha, la sivyo hakika utakufa. Maana uliumbwa kuishi kulingana na kile Mungu anayewafundisha kupitia kwa haya maujumbe ninayowatumia. Maana ukikumbuka, nimewaambia mara nyingi kwamba mimi ni balozi wa ufalme wa Mungu hapa duniani na nimetumwa kuwataarifu kuhusu wema na kusudi lako la kuwa hapa katika huu mwili. Hivyo basi usiniangalie mimi, usiangalie mtu fulani unafikiria angesikiza huu ujumbe. Ni wewe Mungu anaongea nawe, ukiuchunguza moyo wako, ukifananisha na ujumbe, uone kama unavyoishi ni Mungu alikufundisha ama unafuata ulimwengu wa sasa. Kwa hivyo kuambatana na hayo, Isaya 24 na mstari wa 5, Mungu anasema hivi: dunia ya leo imetiwa unajisi na sisi wanadamu tunaoikaa.
Ni kwa nini? Ilianzia wapi? Tumeitia unajisi kwa jinsi gani? Anasema, maana muligaidi amri, mukaasi sheria na mukalivunja agano la milele. Agano gani? Mungu akasema, kama mtaisikiza sana sauti yangu na kushika sana amri zangu, mimi nitatembea katikati yenu, nitakaa ndani yenu na nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu. Basi kwa kuasi amri ambayo ni maagizo ama mafundisho ya Mungu kuhusu yale maisha mema alitaka tuishi kwayo, tumejitenganisha na Mungu, tumejitenganisha na uwepo wake, tukatiwa giza. Kwa hiyo anasema dunia mumeitia unajisi, kwa maana tuliasi sheria, tumegaidi amri, tumevunja hiyo agano. Sasa yeye saa hii si Mungu wetu na sisi sio watu wake, maana tunafuata uongo. Kwa sababu Yeremia anashuhudia hayo vizuri sana akisema mababu zetu ambao tunasoma kwao walirithi uongo. Yeremia 16 mstari wa 19, walirithi uongo. Na kwa sababu wamerithi uongo, basi Mungu anaendelea kutukumbusha kwamba Isaya 65 mstari wake wa 2, tumekuwa waasi, hatufuatilii lililo njema hata kidogo. Kila mtu anafuata mawazo yake mwenyewe. Kumbuka tunataka kujua mgawanyiko unatoka wapi. Kwa hivyo tena ujue yale unayoyafuatilia, kama ukusoma katika hii neno la maandiko, Mungu anasema umeasi, yaliyo mema hautaki, maana wema ndiyo amri za Mungu zinazotangaza. Kwa hivyo tumekataa kilicho chema na kila mtu anafuata mawazo yake mwenyewe. Tunapofuata kila mtu mawazo yake, matunda ni gani? Sikiza vizuri, ukijichunguza, kama unatamani kuishi kwema na kuifikia lengo alilokuwa nalo Mungu akikuumba, sikiliza vizuri, ukijichunguza na pahali popote uonapo umeenda nje na kile Mungu anasema, jirudishe uingie kwenye ule mtambo wa uhai. Maana Mungu anasema hii neno unayesikia ndiyo roho na ndiyo uzima na ni uhai kwa wote waishikao. Maana hii ndiyo neno la uzima, Mungu aliyekuwa tangu mwanzo. Kwa hivyo baada ya kila mtu amefuata mawazo yake mwenyewe, hiyo njia imezaa nini? Nasikia mtu anasema kanisa langu ni hili, kundi letu ni hili, imani yetu ni ile, sisi tunafanya hivi, kanisa langu ni ile. Mungu anasema haya makundi yametokana na nini? Katika Timotheo wa pili 4 mstari wake wa 3 hadi 5, 3 hadi 4, Mungu anasema wasiwasi kwamba baada ya kila mtu akifuata mawazo yake mwenyewe, watu wakati ndio huu ambao watu wamekataa mafundisho ya kweli. Kweli ni neno la Mungu. Maana mioyo yao imejawa na utafiti, yaani uongo. Na wamejitafutia waalimu. Sio Mungu amewatumia mwalimu kama mimi ninayewaeleza maneno yake na si ya kwangu. Hao baada ya kukataa mafundisho yenye uzima, watu wamejitafutia waalimu makundi makundi. Ndio haya Makanisa mnayoita makanisa, ambao watu wakitaka kujihesabia haki wamesikizana tu kwamba madamu tu namtaja Kristo, madamu tu namtaja Mungu, uko sawa, sisi sote tunaabudu Mungu. Kila kundi liheshimu kundi nyingine, sisi wote ni watu wa Mungu. Nani amewaambia hivyo? Mungu anasema kwa kuasi, kukataa mafundisho ya uzima, kwa kukataa maagizo yake ambao ni neno lake katika maandiko, mumejipangia waalimu makundi makundi, na mumegeuka msisikize yaliyo kweli na kufuata hadithi za uongo. Kwa hivyo huu uasi, ndugu zangu, kwa yule anayetaka kusikia asikie. Huu uasi ndio umezaa haya makundi mnaita makanisa. Na nawapa challenge ndugu zangu mbele za Mungu aliyetuumba, Mungu ambaye kwa yeye tunaishi na ndani yake tunapata uzima wetu. Mungu anayetulisha kila siku, ananyesha mvua, anatulinda, anatuamsha salama, tunaona siku kama ya leo, anatuongoza na kutubarikia hata zile kazi tunafanya kwa mikono yetu. Huyu Mungu ndiye anakuambia kile mnachoendelea nacho mkiita makundi makanisa yake si ya kwake, ni migawanyiko iliyoletwe na watu kuasi. Kwanza tumemweka kando, alafu kila mtu anaenenda kulingana na mawazo yake, alafu kila mtu akijifanya Mungu, kama vile tuliona kwenye ujumbe wa njia ya pekee ya amani. Kulingana na vile mtu alivyo na uwezo wa kuwashawishi wenzao, utakuta kila kundi lina mwanzilishi wake. Sio Kristo, mtu ambaye ameamuka kwa ile mawazo yake baada ya kuasi Mungu, amewashawishi wenzake. Na yule mwenye ushawishi mkubwa akosi wafuasi. Kuna wale wanaoshawishika na mawazo yake mwenyewe yakinyunyiziwa maandiko juu juu kama rangi imepakwa juu juu na ndani ni matope. Alafu watu wanaoshawishika kumfuata wanasema ni neno la Mungu. Ni wakati umefika kila mtu akumbuke onyo la Kristo aliyewaambia siku yaja, na siku hiyo ipo sasa ninapoongea, ambao wengi watakuja kwa jina langu wakisema nimetumwa na Kristo, mimi ndiye Kristo, na watawadanganya wengi wakitumia hiyo jina la Mungu na jina la Kristo. Ni juu yako sasa utafute, uthibitishe kile unachokifuata kinatokana na Mungu au ni ushawishi wa mwanadamu aliyo na ushawishi mkuu aliyetumia maandiko vibaya kuchanganya na mawazo yake kukudanganya kwa jina la Kristo. Maana Kristo alisema hiyo njia nyembamba wanaoipita ni wachache sana, lakini hao manabii wa uongo wana ushawishi wa kuwadanganya walio wengi, sio wachache. Nakupa hiyo challenge ndugu yangu. Kwa hivyo angalia kila mtu kwa sababu amekataa yaliyo mema kama Isaya alivyotuambia, na kila mtu anafuata mawazo yake mwenyewe, kila mtu huku akijiita Mungu, ijapokuwa hasemi mimi ni Mungu, lakini ukikataa neno la Mungu alafu unafuata mawazo yako mwenyewe, si unajifanya kwamba hata we unaweza toa maisha yakawa mazuri kama ya Mungu? Umekataa ya muumba wako, umetumia mawazo yako mwenyewe na unayakatalia kiasi kwamba ikiwa mtu atakuwa anaenenda vizuri ni yule atakusikiza na kukukubali na kukuunga mkono akufuate. Haya madhehebu yalianzishwa na watu wa aina hiyo, na kama nilivyosema, kila mshawishi akosi watu wa kumsikiza na kumkubalia. Hapa hatuongei mambo ya kundi lolote, mi nawaambia mambo ya maisha ya Mungu ambayo ndiye aliumba mwanadamu aishi kwayo, Ambao tukiyafuata tunaanza kuumbika tabia za Mungu siitaso uhaki na utakatifu wa kweli. Basi watu wameunda makundi makundi kwa ushawishi wa yule mwovu Shetani, wakiyapaka majina la kanisa. Tunao ujumbe pia unauliza kanisa ni nini? Ukitaka kuelewa uongo wa hao watu, ukute kwamba kanisa sio kundi la mtu amekusanya watu mahali wanaita sijui jina lolote ile. Sitaki kutaja, maana mimi siko hapa kushambulia mtu yoyote, niko hapa kuwaeleza ukweli wa Mungu. Na tumeona kanisa sio mjengo mtu amejenga, kanisa sio kundi la watu wameshawishiwa na mtu wakakubaliana. Kanisa si kundi la watu tumeketi chini tukakubaliana tuanzishe ibada. Na hayo makanisa, makundi yanaitwa makanisa yote, mnakubaliana na mimi kwamba kila limoja linaye mwanzilishi na linaitwa kwa jina lake, anaitwa bishop, mwingine sijui wanajiita nini, na walio wote chini ni wafuasi wake, ni watu wake ambao amejenga sheria zake mwenyewe, na kama tunavyosema zimepakwa pakwa maandiko juu juu kama rangi, sheria ambazo zinahakikisha kwamba kundi lake linakaa pamoja. Ana ushawishi wa kuhakikisha kwamba hujaibiwa na kundi lingine, na ana ushawishi wa kukuonyesha vile makundi wengine ni mabaya. Kila kundi inatetea wafuasi wake, kuwahifadhi, inakuwa ni serikali. Na kama unataka kuelewa hizi makundi kwa muungano wote, mwisho mwisho siko kitu kimoja, sinasikizana na serikali za ulimwengu huu. Hizi kundi ndizo zinaitwa sanamu ya mnyama. Tukielewa vizuri kwamba mnyama ni ufalme ama mfalme. Hao makundi yameundwa kwa muundo, kwa mfano wa serikali za dunia hii, na hivyo wamechukua mfano wa hiyo wakawa mfano wa serikali za dunia hii. Ndio naona wao na mataifa wanaelewana, wanakubaliana, wanaingiliana hata kisiasa, kila mmoja akiheshimu mwenzake, maana wao ni kitu kimoja. Manabii wa uongo wametengeneza serikali kwa jina la kanisa ambazo ni mfano kamili wa serikali za ulimwengu huu, na hiyo ndiyo sanamu ya mnyama. Kama unataka kuelewa, ni juu yako ujichunguze, maana kanisa ni mtu anaopokea huu ujumbe akielewa kwamba ni Mungu amenituma. Ushike ujumbe wa Mungu, ushikane na Mungu, sio mimi. Hata mimi nashikana na Mungu na najitahidi sana kukaa na Mungu, na nawashawishi hata nyinyi mshikane na Mungu ili tuweze kuwa na ushirika ndani yake. Maana anasema ushirika wetu utakuwa tu hapo kila mtu atakapokuwa na ushirika na Baba na Mwana. Ndipo hapo sasa tunakuja kuwa na ushirika sisi kwa sisi. Na hiyo ndio kanisa la Mungu ambalo limejengwa juu ya neno la Mungu, yaani msingi wa manabii na mitume, Kristo akiwa ndio ule msingi, jiwe la pembeni. Maana manabii, mitume wote waliongea kwa Roho wa Kristo, Kristo ambaye ndiyo yule neno aliyekuwa tangu mwanzo. Kwa hivyo kile kilichokuwa tangu mwanzo ndicho nawatangazia kama mjumbe, sio mimi Mungu mwenyewe. Mimi sio Kristo, mimi ni mtumwa ambao ni redio ya Mungu iliyotumwa kuwatangazia kile mnachokisikia, ambao ni sauti ya Kristo, na inathibitika kuwa sauti ya Kristo, maana naongea neno la Mungu. Yohana 3:34, mtumishi wa Mungu huongea neno la Mungu. Sasa tuelewe tofauti inakuja, maana huyu ni mtu anayetumia mawazo yake, anahasi Tumezoea hiyo ushawishi, kubishana, na tumefikia wakati mpaka hata maana kicho cha Mungu, uoga wa Mungu haumo ndani yetu. Tumefikia mahali hata kubishana na neno la Mungu, kila mtu akitetea msimamo wake ambao amechukua yale mawazo yake akaingiza katika maandiko. Petro anaonya vizuri sana kuhusu hawa watu ambao Tito anasema wanajionyesha kumjua Mungu lakini wanampinga kwa matendo yao. Petro wa pili 3 na mstari wa 15, 16. Akishawishi kuhusu hawa watu anasema wanachukua maandiko kuyageuza kulingana na vile wanataka, wakijiletea uharibifu mkubwa sana. Kwa hivyo mjichunge na wao, maana wako na ndio wenye kulete haya makundi tunaoyaona. Basi katikati ya huu mchafuko na migawanyiko, hii hapa sauti ya Mungu ikiita kwa wale wenye masikio, kwa wale ambao Mungu amewapa kusikia hii sauti. Maana katika Yohana 6 mstari wake ni wa 44, Kristo alisema vizuri sana kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwake kumkubali Kristo kama Mungu hajamvuta. Kwa maana mambo ya kiroho kwa akili ya kimwili ni upumbavu, hayaeleweki mpaka umpokee Roho wa Mungu akuwezeshe kufahamu yaliyo ya Mungu. Kwa hivyo basi, wakikosa huyo Roho, Juda mstari wake wa 19 anasema hao ndio wale waletao migawanyiko na ni watu wasio na Roho wa Mungu. Tuelewane. Kitaka kutetea utetee, lakini wale wa Mungu, mimi ninapoongea hapa ndugu zangu, nawaambia nikiwarudia tena, sitafuti wafuasi, maana ili mtu aweze kumfuata Kristo, Wakorintho wa pili sura yake ya 4 mstari wa 6 anasema vizuri sana, yule Mungu aliyesema na kuwe nuru, Mungu yuyo huyo ndiye anayesema hiyo nuru iangaze mioyoni mwenu mpate kufahamu utukufu ulio katika hii habari ya maisha mema ninaowahubiria. Basi kabla Mungu hajafungua akili yako kusema hiyo nuru iangaze, wewe ni giza. Kumbuka Wakorintho wa pili sura ya 11 hapo nafikiri sura ya pili 3, 4. Akili za wanadamu baada ya kuasi, na kwa vile neno la Mungu ndiye nuru, zimetiwa giza na wametengwa na Mungu. Kwa hivyo kabla Mungu hajakumulikia, na ndio sababu tunasema anaita watu, kabla hajakuita wewe huwezi kumkubali Mungu, huwezi kuelewa neno la Kristo, na hii neno ni upusi kwako. Lakini ninapowatangazia kitu kimoja Kristo amenithibitishia ni kwamba kondoo zake wanajua sauti yake. Hii ndio sababu nawaambia sitafuti wafuasi, lakini hii sauti inatafuta wale walio wa Mungu, ambao Mungu anawafuta kuwalete kwa Kristo, ambao Mungu amesema na hii nuru ya Injili ya utukufu wa Kristo iangaze mioyoni mwao. Au peke yao ndio wanaweza kuelewa ninachokisema. Maana anazidi kusema hivi, hii nuru ya wokovu imepeanwa tu kwa wale ambao Mungu amechagua. Hii siri ya ufalme ambao ndio ninaotangaza maisha yake imepeanwa tu kwa wale waliopewa kufahamu. Mathayo 13 mstari wa 11. Kwa hivyo nikiongea hapa, najua walio wengi ni wale watanipinga.
Maana tuliona mataifa ya leo yanaongozwa na shetani, na shetani ni mpinzani wa hii ukweli. Mutanipiga vita, mutanisingizia uongo, mutanifanyia chochote kile, lakini hata mfanye nini, hata muniue, kweli inadumu milele. Kutaamka wengine wataendeleza hii kweli. Kwa hivyo ninapoongea hapa kabisa kabisa, ndugu zangu, naongea kwa upendo na kwa uhuru mwingi na kwa ujasiri, maana si neno la kwangu. Na hapo upinzani, matusi, nini, hata kukataliwa, hata kuuawa, itakuwa ni kwa sababu mfalme wa dunia hii anachukia hii kweli na atalete vita kama alivyowaletea waliokuwa nyuma yangu. Kwa hiyo isiwe ajabu kwamba ati mnaona wewe unayekubali hii Injili unakaa upweke, utakuta ni wachache sana, maana kwa sasa hivi Mungu amefungua wachache sana macho, ambao Kristo anasema ndio peke yao waionao ile njia nyembamba. Basi watu hawa wana madharau, wanapuuza hata hiyo kweli, wanaichanganya na mawazo yao ya uongo, kurefusha uongo na kuuficha, ili wale ambao hawajisomei maandiko wasielewe kama wanadanganywa. Na ndio wamezaa haya machafuko kwa jina la Kristo, kwa jina la Mungu. Ndugu zangu, tutafanya nini? Katika kitabu cha Isaya 66, ndugu zangu, msikize. Mungu sasa hivi anatafuta yule mtu atetemekaye, anatetemeka anapoisikia neno lake. Kutetemeka ni kufanya nini? Ni kule kutingishika tingishika kwa uoga? Hapana. Yule mtu ambaye anajua neno la Mungu ni kweli na kwamba mbingu na nchi zitapita na hilo neno ambao ni pekee ndiye kweli itabaki hata milele. Mtu wa aina hiyo ni yule anaelewa kabisa kwamba Mungu akishaongea amemaliza. Akikuambia hakika utakufa, unajua kabisa utakufa. Akikuambia utaishi, hata dunia nzima ikusanyike, hakuna wa kuguza, utaishi. Huko ndio kutetemeka mbele ya Mungu, yaani kukubali kabisa Mungu akisema amemaliza, na uhitaji kufikiria kinginecho kando ya hiyo, kama unataka usalama, kama unataka amani, kama unataka maendeleo. Maana hiyo neno ni maelezo ya uzima wa milele. Watakaoishi milele ni wale watakaoumbika hiyo neno, maana hiyo ndio uzima wa milele. Sababu yake Mungu akasema vitu vingine vyote vitapita, lakini haya maisha yanaitwa neno la Mungu ambao ndiyo kweli, yanadumu hata milele. Ukitaka kudumu hata milele, utaanza kuumbika hayo maisha yawe ndiyo mawazo yako, ndiyo nia ya moyo wako, ndiyo matendo yako, na utakuwa mfano wa ukweli wa Mungu kwa wale wanadamu wanaokuzunguka. Kwa hivyo, ikiwa wewe ni mmoja wao, utafanya nini? Kristo alisema katika Mathayo 15 mstari wake wa 14, pando lolote ama mtu wowote ambao Baba yangu hajaupanda ataung'oa. Ikiwa neno la Mungu ndio litabaki, litadumu milele, basi chochote kingine kile unachowaza kama ufahamu, chochote kingine kile unachonia kwa moyo wako kama mapenzi ya moyo, chochote kile unachoongea na kutenda, kupanga, ikiwa si neno la Mungu limekuagiza kufanya hiyo, hiyo ni pando ambalo Mungu hakulipanda. Na hivyo vitu vyote vitaondoka, kubaki neno.
Injili ama habari njema ya Yesu Kristo ni kutujulisha yale maisha yatatuwezesha kukaa kama Mungu na kupata uzima wa milele, tukirithi ufalme wake ambao ujio wake ndio tunaowatangazia sasa. Tufanye nini basi? Hii neno ni taa ya miguu yako na mwangaza wa njia yako. Ukitaka kujilinda kutokana na uharibifu utakaosababishwa na hivi vitu, ingia ndani ya neno. Na hiyo ndiyo Kristo anaita kutubu. Basi tuliona wale wanaoacha hizo mawazo yao, wanaotetemeka mbele ya neno la Mungu, wanakuwa waangalifu kabisa, wasiongeze hata wazo moja la kwao katika neno la Mungu. Wanakuwa waangalifu kabisa, wasipunguze hata neno moja katika neno la Mungu. Yaani wanahakikisha wametenda tu kile wamesikia Mungu akisema. Maana Kristo mfano wetu alisema Yohana 5 mstari wa 19, Mwana atendi chochote isipokuwa kile anaona Baba akitenda. Maana vile Baba atendavyo na Mwana hutenda pia. Na akasema, naye Baba humpenda sana na anamjulisha yote apangayo. Atendi chochote naye Mungu bila kuwajulisha watumishi wake. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye ametii amri. Mithali 3:5. Hauwezi fanya kitu chochote kulingana na hao madhanio ya kando aliyoyazoea. Sasa kukubali na kutii Mungu ni kuanza kujichunguza kila dakika, kila hatua, ukihakikisha kwamba mawazo yako hayakukujia uyatumie kama ufahamu kutenda, ukichanganya na maandiko. Tunatumia maandiko sasa kujisafisha, kama asemavyo Waefeso 5:26. Kwa neno Kristo analisafisha kanisa. Ukitoa hayo madhanio yote, mawazo yako mwenyewe, ukihakikisha moyo wako umejawa nia ya neno la Mungu, mawazo yako yamejawa neno la Mungu, mipango yako imejawa neno la Mungu. Yaani wewe ukitembea umekuwa neno lililo hai. Maana neno la Mungu katika maandiko ni maisha ya Mungu iliyoandikwa. Roho ya Mungu ikiwa ndani yako ni haya maandiko yakitembea, ndio inaitwa neno lililo hai. Ukisoma Waebrania 4:12, neno la Mungu li hai tena linatenda. Kwa yule ambao amesikisha habari njema alizozileta Yesu Kristo kutoka kwa Mungu, ambazo ndiyo hizi na waendeleza, Mungu akiongea hawezi bishana. Kama walimwengu wakitetea misimamo yao, hata neno la Mungu likija utasikia mtu anataka kubishana, maana amezoea kujisimamia. Lakini wanaomkubali Mungu wamejikana na wameanza kujifunza kwa Mungu akipinga hayo mawazo yake. Maana Mungu anatuonya katika Warumi 7 mstari wake wa 23. Warumi 7:23. Kila wakati Mungu anaponena kwa roho yake, kunao roho mwingine katika huu mwili wa dhambi ambao hawezi kutii Mungu. Soma utaona kila unaposikia neno la Mungu, mawazo ya kando yanakujia, mawazo yanayopinga hiyo neno uliyoisikia, na yanakuchanganya. Ukishikwa mateka kama hujajikana na kupigana vita vizuri vya imani kwa kufuatia roho anavyokuagiza, hayo mawazo ya kando yanakuchafua moyo. Unakuja kuta unajisema nimemwamini Mungu, lakini unachotii ni hayo mawazo ya kando ya tamaa za mwili wako. Ndiposa tunaagizwa lazima umpinge huyo roho. Ukiwa thabiti katika imani yako, ukiwa imara katika imani yako, lazima upinge Hayo mawazo ya kando ili uweze kutii neno la Mungu. Haitakuja rahisi ndugu yangu. Hiyo ndiyo inaitwa vita vizuri vya imani. Basi kwa wote wale wanaofanya hivyo, ndugu zangu, hawawezi kuwa na mgawanyiko wowote. Maana Wakorintho wa kwanza sura ya 1 mstari wake wa 10, wanageuka kufaa akili ya Kristo na wanakuwa na nia moja, lengo moja, akili moja. Kwa maana Waefeso 4:3-4 wanakuwa imani moja, ushirika wa Roho mmoja, Mungu mmoja, Kristo mmoja, ambao Paulo anauliza mahali, kwani Kristo amegawanyika? Ukimgawanya Kristo si kumkatakata vipande vipande, na kitu ukigawanya mwili si unakufa? Haya makundi yanataka kutuonyesha kwamba Kristo amegawanyika. Ni waongo. Kristo alisema kanisa lake litasimama mpaka siku atakaporudi. Maana ukweli haugawanyiki. Ukweli wa Mungu unaunganisha watu, na wale wote wanaoshika huo ukweli wanafanywa kuwa kitu kimoja na hili neno moja, ambao ni maisha moja ya Mungu mmoja, Kristo mmoja, imani moja, Roho mmoja, mwelekeo mmoja. Hii neno ndio ile Kristo anatumia kuwakusanya kondoo wake, na ndio sababu napasa hii sauti kwa ujasiri mwingi, ili waijuaye sauti yake waweze kukusanyika ndani ya kweli, sio ndani ya Mtulu. Ati mwanze kusema Mtulu ndiye mwanzilishi wa kanisa fulani. Mi nalisikia sauti ya Mungu aliyonena katika Kristo Yesu, ya neno lake ambao ndio hii inawashuhudia, na nimejiunga naye kwa uwezo wa hiyo Roho aliyenipa. Na waita hata nyinyi nyote walio wafahamu wa hii sauti wajiunge na Mungu katika Kristo, na tutapatana hapo ndani. Sitawashawishi muje, utasikiza hii sauti, utaamua kama utaifuata. Na wote wanaoisikia wanaanza ushirika wao na Baba na Mwana. Alafu waraka wa kwanza wa Yohana 1:7 anasema, na hapo ndipo kila mtu akiwa ndani ya Mwana, ndani ya Mungu. Sasa tunakutana hapo, mimi na wewe tunakuwa na ushirika ndani ya Kristo, kila mtu akimtazama Kristo. Maana unapoisikia hii sauti unatambua kwamba ni ya Kristo inaodhibitika na neno lake. Hautanigeukia mimi, utamgeukia huyu muumba wako, mimi nitaugeukia muumba wangu. Na macho yako hayatatazama Mtulu, yatamtazama Kristo. Na Mtulu kiasi kile, na hata yeye anamtazama Kristo. Hapo ndio ushirika wa watakatifu unakuwa mkamilifu, kitu kimoja, sio watu waliobembelezana wakashawishiana tuanze kushirikiana. Hiyo ni unafiki. Ni kila mtu peke yake akijitoa mbele za Mungu. Hiyo ikifanyika, ndugu zangu, huu mgawanyiko utaisha. Na ndio sababu Kristo, nikimalizia, aliomba akisema katika Yohana Injili 17 mstari wa 20-21, Baba, nawaombea hawa kwamba kama vile mimi na wewe tuko kitu kimoja, na wao wenyewe wawe kitu kimoja ndani yetu, sio ndani ya mchungaji. Hapa hakuna ati mnasema mwanzilishi mnamfuata, hapana. Ili wawe kitu kimoja ndani ya Baba na ndani ya Mwana, sio ndani ya mchungaji. Hata mchungaji naye ako ndani ya Baba, ndani ya Mwana, ili wawe kitu kimoja ndani yetu. Na hapo ndipo kinyume na ulimwengu na haya makundi yaliyogawanyika, ndipo hawa makundi na ulimwengu wenzao watakubali kwamba wewe Mungu ndiye uliyenituma, wakiwa kitu kimoja vile tulivyo na umoja.
Akarudi kusema tena hapo Yohana Injili 13 mstari wa 35, na watakuwa na upendo usio na unafiki wao kwa wao, na hapo ndipo ulimwengu utajua kwamba ndiwe uliyenituma. Kwa hivyo, kinyume na migawanyiko inayosababishwa na watu walio hasi, ambao kila mtu anatumia mawazo yake na anatumia hata anabishana na Mungu kuongeza ndani ya maandiko ya Mungu, kupunguza ndani ya maandiko ya Mungu. Wanabishana na Mungu na hawaelewi wanabishana na Mungu. Wamejitafutia makundi makundi, wakienda kando na ukweli na kufuata uongo. Kinyume na hiyo migawanyiko, kanisa la Mungu ni moja, si makundi, ni moja. Tunaweza tofautiana kwa sababu uko eneo fulani na mi eneo ingine, lakini sio kwamba tuko eneo moja na tuna makundi karibu 20, mko mahali pamoja, hamuwezi shirikiana na mnasema mnaabudu Mungu. Hiyo ni uongo wa hali ya juu, nao ndio manabii wa uongo. Watu wa Mungu hawapangi kushirikiana. Watu wa Mungu ni mtu aliyesikia hii sauti akaifuata, akienda ndani ya Kristo. Mungu amefanya makao yake ndani ya moyo wake. Huyu naye Kristo ndani yake, na amekuwa kanisa la Mungu. Basi akiingia ndani ya Mungu na ndani ya Kristo, anakuta wale wengine walioingia kama yeye, munakuwa mwili mmoja, Kristo mmoja. Hakuwezi kuwa na mgawanyiko wowote katika kanisa la Mungu. Na ukiona mtu anahalalisha hii migawanyiko, ujue ni nabii wa uongo. Naongea mbele za Mungu aliyewaumba, ajuaye maisha yote, aliyemtuma Kristo ambaye aliyatangaza haya, naye Kristo vile alivyotumwa na Mungu amenituma niendeleze haya matangazo mpaka miisho ya dunia. Umeelewa? Basi tukimalizia kitabu cha Yuda mstari wa 19, 17. Mugawanyiko unatoka wapi? Unatoka kwa hiyo akili wako, wakati unatumia mawazo ya kwako na unayaficha ndani ya maandiko. Mwingine anatumia akili yake, anaingiza kwa maandiko, anaelekeza upande wake. Mugawanyiko unatoka kwenye hizo akili wakati watu wameasi wakifuata uongo wa shetani na kila mtu anafuata mawazo yake mwenyewe. Mutatubu. Heri wewe uisikiayo hii neno ukiitenda. Neema za Mungu siwe pamoja nanyi.